التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ncha mbili. Ncha moja ya Qur'ani imo ndani ya mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ncha nyingine imo ndani ya mikono yenu nyinyi Waislamu. Acheni kusoma gazeti tu, acheni kusikiliza habari tu, acheni kuishughulisha na dunia tu, someni Qur'ani. Wale Waislamu wanaishi nje ya Qur'ani, wanaishi nje ya sunna za Mtume wetu Muhammad, ni Waislamu feki, na ndio wanaleta matatizo katika umma huu, kwa sababu hawajaona kuwa Qur'ani ndiye kitabu kinachofaa. Lazima kuweko tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lazima. Inawezekana asiyekuwa Muislamu anakunywa pombe na kunywa pombe. Asiyekuwa Muislamu anazini na wewe unazini. Asiyekuwa Muislamu anakula riba na wewe unakula. Sasa faida gani Muislamu? Na kwa nini ukasema washhadu anna Muhammad rasulullah? Kwa nini umesema hivyo? Hautaki toa, unataka nini? Wewe jifanye hamnazo, utakwenda kumkuta Mungu atakuonyesha. Jifanye una akili. Kuchanganya haki na batil, haram na halali, ndio wewe unaishi tu, julikanaje wewe unapenda nini? Kama hizi vile kwenye juisi ya radema, kwenye kinyesi ya radema. Hujulikani unataka nini? Uislamu utakufikisha wapi huo? Utaishi hivyo mpaka lini? Yetu anamuona mwanamke ndani ya nyumba ni kama jagi, anaweza akalivunja akanunua jingine, anaweza akatupa akanunua jingine. Wako wengine wamefika pahala mwanamke yani ndani ya nyumba hatakiwi kushirikishwa chochote. Ama mmoja kwenye kesi anaambia, mume wangu juzi amenishangaza, analeta wapaka rangi nyumbani, vijana wanakuja na rangi, anambia mzee kasema tupake rangi, mama toa vitu pake rangi. Shekhe, mwanaume nimelala naye usiku, ana mipango nyumba yetu ipake rangi. Rangi ni kitu gani katika ndoa? Kitu kidogo sana. Unashindwa kumjenga mwanamke, kumuonyesha na yeye ana thamani, kumuuliza hivi, mke wangu rangi hii ilivyopauka tupake rangi gani humu ndani sasa hivi? Nataka nipake rangi, nipata senti kidogo. Ah, tupake kile. Mkafika pahala mkakubali, tupake lini? Ah, naona Jumamosi itakuwa vizuri. Basi Jumamosi tutapaka rangi. Hata hili hivi, mke ni zile friji, mke ni TV, mke ni makochi. Mbona akiondoka kama hampatani hunywi maji na huishi kuwasumbua mashekhe? Shekhe bwana, nimekuja tokea ugomvi kidogo mimi na shemegi yako, kisa shekhe ondoka kenda kwao. Shekhe nakuomba takulipia teksi. Shekhe kambembeleza. Hiyo teksi ni 30,000 mpaka 50. Kuna teksi 50,000 kutoka Mwanza mjini kwenda Nyakato au kwenda Mkuyuni au kwenda Nyamanoro. Lakini kwa sababu huyu kachanganyikiwa, friji ipo maji hayanyweki, TV ipo haifunguliwi, huyu mtu hana thamani kweli. Lakini makundi watu wanadanganyana. Ukiingia nyumbani kwako uingie umekunja uso, unaonyesha kama wewe ni kidume. Kidume anaingia anakunja uso. Ah, unakunja uso unamtisha nani? Wewe ndio uliandika barua ya posa, ulipeleka mahali ukapanga ndoa. Sasa unamkasirikia nini huyu? Ingia na uso wa chungwa, akikuona anafurahi, anacheka. Na mwanamke akimwona mume anacheka, wote wanacheka. Leo mke wangu nipigwa doro, sina kitu kwa kweli. Tunafanyaje? Tulale, Mwenyezi Mungu atatupa kesho. Sasa unaingia umekasirika nini? Mwenzio muonee huruma, kawacha wazazi wake wote akufuata wewe, kamwacha mama mdogo, mama mkubwa, shangazi, dada, baba, mama, vipenzi vyake anakufuata wewe, alafu unakuwa mjinga mjinga, hujui kama ni neema Allah amekuneemesha.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.